Nasema wafalme wanafanya nini? Watumwa wafanyeje? Wafalme, watumwa. Ya, hizi ni zama za watumwa kunyamaza kimya. Mfalme siku zote akiongea mtumwa ananyamaza, anatakiwa awe na adabu. Hello? Ya, anatakiwa awe na adabu. Mtumwa ajue bwana wake anaongea. Amen. Yaani hata we nyumbani baba hawezi kuwa anaongea afu na wewe unaongea. Haiwezekani. Japokuwa wewe sio mtumwa. Lakini neno linasema mtoto anapokuwa mdogo hana tofauti na mtumwa. Kwa nini? Bado mdogo. Amen. Kwa hiyo wakati bwana wake anaongea mtoto ananyamaza kimya. Sasa na zama hizi nazo, wakati sisi mabwana tunaongea, watumwa wananyamaza kimya. Lakini mimi nashangaa siku hizi watumwa wanaongea zaidi. Alafu wafalme tumenyamaza eti tunafyata, alafu tunaogopa ogopa, alafu tunaogopa watumwa. Haiwezekani, hatuwezi kuendelea kuogopa watumwa. Hamna hiyo kitu. Hamna hiyo kitu. Ngoja nikwambie, hamna hiyo kitu. Juzi yani nilikuwa nimekaa nawaza tu, nikawa nakumbuka jinsi nilivyokuwa muoga kwa watumwa. Jinsi ambavyo nilikuwa nawaza kusema watanikimbia, sio wakiniona nimesema hivi, sio watakimbia, au sijui wakiniona sijui nimeenda sehemu fulani, sijui watakimbia. Yaani nawaogopa watumwa. Sijui watasemaje. No, hatuwezi kuogopa watumwa. Wafalme tunapoongea watumwa wanafanya nini? Wananyamaza kimya. Na hii ni move tumeanza kwamba katika miaka michache inayokuja, kati ya mwaka huu mpaka mwaka wa 5, watumwa wanatakiwa wao wamenyamaza kimya. Wafalme peke yao ndio tunaongea nchi hii. Haiwezekani mpaka leo watumwa wanaongea tu left and right, mara mafuta sio yakaenda, yani watumwa wanaongea ongea tu. Haiwezekani. Lazima ifike mahala kings unasema tumesema hivyo, tumerulu. Yani mimi I like the way nani Jacob aliongea katika Matendo ya Mitume hilo. Akasema hivyo mimi naamua. Hivi unajua kuamua Bwana. Hivi mnajua? Apostle, unajua kuamua Bwana. Yakobo alinyanyuka akasema hivyo leo naamua. Msiwataabishe mataifa. Aliamua Yakobo. Kwa nini? Mfalme. Mfalme anaongea. Na aliposema ameamua, manake watumwa wote walinyamaza. Haiwezekani. Haiwezekani tuwe wanyonge. Haiwezekani tuwe wanyonge. Haiwezekani tuogope eti fulani akionekana amekuja kwenye chechi yako, eti unaogopa watasema. Wewe unaogopa watumwa. Watumwa. Unajua kuna vitu fulani Paul aliongea kwenye Wakorinto. Moja, Wakorinto wa kwanza 1, anza kusoma 18 Apostle.
Anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
Hello? Hello? Hivi ngoja nikwambie. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Naomba hiyo uweke vizuri kichwani. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, yani ni upumbavu, ni ujinga.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima.
Hello. Hello. Ataharibu hekima yao wenye hekima. Yaani kuna watu wamekaa mkao wa hekima. Yaani wanakuambia tukiliangalia hilo jambo kwenye roho halijakaa sawa. Yaani analiangalia katika hekima yake. Lakini Anasema kama ilivyoandikwa kwamba hataharibu hekima ya wenye hekima. Ataharibu hekima. Yaani mtu anayejiona yeye ana akili, yeye hataiharibu. Endelea Apostle.
Na akili zao wenye akili nitazikataa.
Hello. Na akili za wenye akili nitazikataa. Sio kwamba hawana akili. Wanazo akili, ile Mungu anasema hatazikataa. Wanazo, yani ukiwasikiliza wanapokuja kwako, wakikuambia jinsi ilivyo, unakubali kabisa. Ah, yes. Hii haiwezekani. Huwezi, haiwezekani. Huyu hatumuonaji huyu. Hatumuonaji Buguruni huyu. Haiwezekani. Haiwezekani. Huyo sio Mungu ambaye mimi namjua. Mungu ninayemjua mimi, hawezi kuentertain hichi kitu. Akili. Akili. Endelea.
Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi?
Hello.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
Hello. Naongea hekima ya dunia. Mungu hakufanya hekima ya dunia kuwa upumbavu. Lakini mpaka leo watu hawajaelewa, yani tunaongea hekima nyingi, lakini kwa Mungu kila hekima unayoongea ni upumbavu tu. Lakini ukiongea ni hekima. Na ni hekima ya dunia. Na iko hivyo, na hakuna mtu anaweza kupinga kwamba sio hekima. Ni hekima kabisa, lakini ni upumbavu kwake. Yaani sijui nisemeje, ni ujinga kwake. Endelea.
Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Kabaya baba shakara baya na kaba sakapaka. Yaani Mungu anatuokoa kwa upumbavu. Yaani kuna maneno fulani, kuna vitu fulani utaviona vya kipumbavu hivi. Alafu hivyo hivyo ndio Mungu anatumia kuokoa. Lakini wewe ukitaka kutafuta vitu vya kuokoa vya hekima umemisi. Yaani umemisi yani. Kwenye kuokoa mwanadamu hakuna hekima ya mwanadamu inayookoa. Bali upumbavu wa mwanadamu ndio unamuokoa mwanadamu. Sio kama umenielewa? Yaani kile ambacho unakiona ni upumbavu kabisa ndio hicho ndio kimeokoa. Lakini kile unachokiona ni hekima kabisa ni upumbavu mbele za Mungu. Mungu amebadilisha. Yaani amebadilisha system. Zamani wakati wa Musa ilikuwa ni hekima ya binadamu inayomuokoa. Usizini, hekima ya binadamu. Usiibe, hekima ya binadamu. Usiseme uongo, hekima ya binadamu. Usisijui nini, hekima ya mwanadamu. Usinywe pombe, hekima ya mwanadamu. Usile kitimoto, hekima ya mwanadamu. Sasa Mungu anakuja anasema anabadilisha hekima yote kuwa upumbavu. Afu analeta upumbavu kuokoe. Sijui mimi mnanielewa ninachosema. Kaleta upumbavu kuokoe, ambayo wenye hekima wa dunia hii hawaelewi. Kila wakiangalia wanaona hii haiwezekani. Kwa hiyo neno la msalaba kwao wao wanaopotea ni upuzi. Ni upuzi. Neno la kusema kwamba kahaba anaingia kwenye ufalme wa Mungu, kwake mwenye hekima huo ni upuzi. Anaingiaje kwanza? Hivi nyie mnamjua Mungu alivyo mtakatifu? Ametuagiza, amesema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hakusema wewe ujifanye mtakatifu, amecommand wewe uwe mtakatifu. Aka, I'm talking too much. Amecommand, be ye righteous. Yani it's a command. Akisema kama alivyosema Lazaro toka huko, ndivyo alivyosema be ye righteous. Alivyomwambia Lazaro wewe mzima, ndio alivyokuambia wewe uwe mtakatifu. Yaani sio kwa kufanya wewe, kwa sababu yeye amesema kuwa mtakatifu, kwa sababu mimi ni mtakatifu. Imeisha. Afu usitie hekima nyingine, kwa sababu ukiongeza tu hekima nyingine umepotea. Sisi kama naongea sana. Hii dunia mpaka leo haijaelewa message ya Kristo, kwa sababu wanataka kuongeza hekima zao. Hawataki kukubali kwenye upumbavu. Neno la Mungu ni upumbavu. Tunaokolewa kwa neno la kipumbavu lisilo na nguvu katika hekima zetu, lakini lina uweza katika Mungu. Ndilo neno linalotuokoa. Yaani hatuokolewi na kitu kingine. Yaani hakuna. Hebu tuendelee kusoma hapo. Hapo hapo. Wala usiame.
Anasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
Yeah.
Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Hello.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
26. Sikiliza hayo maneno ya Paulo, mazito. Mazito, yani huu upumbavu ambao wewe unauona ni upumbavu, una nguvu kuliko wanadamu. Ni upuuzi kabisa. Anasema uwe mtakatifu. Afu amemaliza. Afu hataki uhangaike sana. Yaani apostol aliyewahi kusema ni mtoto wa kike au mlazimishi kuwa mtoto wa kike kababa. Yaani it's time inakuja tu ni mtoto wa kike, utamuona tu kwa mama yake. Mama, mama. It's like automatic. Akujikamua, niwe mtoto wa kike. Nikue. It's automatic. As well as mtoto wa kiume. Hello. Hajikamui kuwa hello. It's automatic. Ni asili iko ndani. Sasa na wewe anaposema uwe mtakatifu, ni yani akishasema hivyo ni kitu amekiweka ndani, acha kujikamua nje. Chenyewe kule ndani ndio kitafanya kwa wakati kwake. Umeniona? Kama unataka kusikia besi linatoka kwa mtoto, subiri tu wakati wake uje. Usimwambie ajikakamue. Au unataka kusikia sauti nyembamba, subiri tu itakuja. Kwa sababu gani? Iliwekwa humo ndani. Ajikamui. Sasa be righteous is the word, ni neno limetiwa humo ndani. Lenyewe ndio linafanya kazi ndani, linamfanya mtu kwa upya. Wewe usijihangaishe kwamba mbona hajaacha sasa yale wewe inakuhusu nini? Yeye amesema awe mtakatifu, yeye ndio amesema, sio wewe. Yeye ndio amesema. Wafalme wanaongea, watumwa nyamaza kimya. The king's talk. Mtumwa ndio anasema. Mimi nashangaa kwenye group, I don't know kama wapo watu kwenye group. Eti kuna mtu anaongea dhambi. Dhambi, king. A king is talking about sin. Wewe sio mfalme. Yaani wewe ukijua ufalme wako umekutoka siku utakayoanza kuongea dhambi. Yaani siku utakaposema hivi hii ni dhambi, ujue ufalme umeshaanza kuondoka. Yaani wewe siku zote wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe ni mfalme, yaani wewe ndio hivyo ulivyo, haijalishi nini kinakuzunguka, wewe ndivyo hivyo ulivyo. You are given, umepewa. Na hajasema siku moja atakuja kukunyang'anya. Anasema hakuna anayeweza kupokonya kutoka mkononi mwangu. Hakuna. Hakuna. Guys, no, hakuna mtu anaweza kuchukua kutoka mkononi mwake. Anasema nimekuweka kiganjani mwangu. Hebu imagine this guy, nyewe mnajua na ile movie King Kong. Imagine Jesus the very King Kong. Afu amekuchukua wewe, amekushika namna, afu ninatembea namna ile Jesus. Limekushika namna hii. Hivi huyo mtumwa gani akaweza kuja kukuchukua hapo? Kaangalia ni King Kong. Yule dada anacheza cheza kwenye kamkono kwa King Kong namna. Basi King Kong. Yaani King Kong anafurahi yule dada anapocheza cheza. Basi ndio Jesus anavyofurahi wewe unavyo sakata zako zote, yani vile sakata zote unazopitia yeye anaangalia mwanangu huyo, ai kabaya. Hey. This is Jesus. This is Jesus. Watumwa wanyamaze kimya. Wakati kings wanaongea ndio wananyamazishwa hivi. Nyamaza kimya, acha kuongea mambo yako ya kitumwa ya dhambi. Dhambi. Eti mpaka leo eti Kristo kafa miaka 2000 iliyopita bado watu wanaongea dhambi. Guys, dhambi. Tazama mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kama amechukua guys, nionyeshe iko wapi? Bado tunaongea hipi? Ipi? He took away the sin. Behold the Lamb of God who's taking away the sin of the world.
Not of you, of the world. Dhambi ya dunia ameichukua. Wewe unaiongelea hiyo umeitoa wapi? Alafu anaenda mbali zaidi anasema na dhambi hiyo na uasi huo akumbuki. Alafu wewe unaukumbusha, unatokea wapi? Kwa nini unakumbusha hivyo vitu? Kwa sababu ya utumwa. Utumwa uliokujaa kichwani. Huo utumwa unakujaje? Kwa sababu ya utoto. Maana Bible inasema mtoto akiwa mdogo hana tofauti na mtumwa. Lakini lini tutakuwa? Lini tutakuwa tuache lugha za kitumwa za dhambi? Hivi hii ni dhambi. Hivi yani kila wakati utamkuta mtu see. Hivi kunywa nani? Kunywa ile nini zile, kuna vinywaji fulani vinatengenezwa na breweries. Vinaitwa ni Malta. Nasikia hivi kunywa Malta ni dhambi? Sisi zinatengenezwa na breweries. Hebu sikiliza huyu mawazo ya huyu mtumwa. Sikiliza. Utumwa umemjaa. Basi akishaambiwa hiyo dhambi ndio basi. Yaani wewe unaishije kwa dhambi sio dhambi? Dhambi sio dhambi. Utaenda wapi? Yaani kila kitu kumwangalia Ronaldo. Ronaldo jamani ni mpiga mpira tu. Eti anasema ana maroho. Maroho gani? Kuna roho zaidi ya Kristo. Kuna roho zaidi ya Kristo. The greatest roho ni Christ. Wewe angalia kila roho unayotaka na hakuna itakayomzidi Kristo. Hakuna itakayomzidi Kristo. Hakuna. But let's live like a king. Let's speak. Tuongee kama wafalme. Watumwa wanyamaze. Watumwa wanyamaze. Haiwezekani, haiwezekani mpaka leo watumwa bado wanaongea, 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 wanaongea. Watanyamazishwa lini? Paulo alimwagiza Tito, nani ni Timotheo, ni Tito. Titus? Anawaambia uende ukawanyamazishe kimya. Wanaongea nini? Wanaongea sheria. Uambie, ukimkuta mtu anaongea sheria, mnyamwambie anyamaze kimya. Wewe, no, uwafumbe vinywa vyao. Kwa nini wanaongea utumwa baada ya kuongea ufalme? Kings. Hivi hivi yani hivi nilivyovaa si dhambi. Yaani unajua hadi jinsi anawasha eti dhambi. We mtu. Alafu ulimuona na mama mchungaji, njoo mama mchungaji. Ulimuona alipovaa mama mchungaji? Yaani ile kanisa. Njoo wakuone vizuri. Ulivyonyuka kwanza. Umemwona? Piga vikuku vyake safi. Sasa hapa tayari tungeanza kuulizana, kwani kuvaa hii ni dhambi? Kwa vile angekuwa anakuja leo kanisani angevua hizi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi. Lakini akiondoka tu hapa akienda nyumbani tayari anavaa. Sio dhambi tena. Wewe ni mtumwa. Be free. Kuwa huru tu. Wewe ni mtakatifu kwa sababu yeye amesema uwe mtakatifu. Basi. Sio kwa sababu wewe unaweza kujikakamua. Wewe utakuwa itakavyokuwa kwa sababu yeye amesema uwe hivyo. Nilisema last Sunday kwamba kila kitu kimefanywa kwa makusudi yake. Kuna vitu utaviona sio kabisa, lakini nakuhakikishia ni kwa makusudi yake. Nilikuwa naongea na Anderson sasa hivi. Vitu fulani. Sitavidispose hapa. Lakini yani tunatafakari, tunaangalia kila kitu ni kwa makusudi. Kila kitu ni kwa makusudi. Wewe kione utakavyokiona, lakini ni kwa makusudi. Yaani kila kitu unachokiona ni kwa makusudi ya kwake yeye. Na akibadilishi kauli yake ya kusema huyo ni mtakatifu. Wewe muone utakavyomuona. Muone anachokifanya kwa wakati huo. Lakini haibadilishi neno la Mungu kwamba huyo ni mtakatifu. Na haibadilishi neno la Mungu kwamba vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Umeelewa? Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Let us be kings, guys. Let us speak. Tuongee, watumwa wanyamaze. Sasa sisi tumenyamaza, watumwa wanaongea. Ndio yale mambo anayozungumza Sulemani anasema kuna jambo gumu nimeliona chini ya jua. Watumwa wamepanda farasi, wafalme wanakimbia kwa mguu.
Sasa tugeuze. Sasa wafalme tupande farasi, watumwa wakimbie kwa mguu. Wanatukimbiza. Leo watumwa wanatukimbiza mno. Wanatukimbiza mno na mambo yao hayo. Wanawapoteza mno watoto wa Mungu kwa maneno yao ya uongo na ibada zao walizojitungia wenyewe. Kwa sababu tu wafalme hawajui ukweli. Wangapi wamewahi kuona ile movie inaitwa The Lion King? The Lion King. Jamani, angalieni movie. Sio dhambi. Maana mpaka uambie sio dhambi. The Lion King. Wewe nenda kaitafute, ni cartoon. Ni ya watoto, lakini nenda kaitafute uiangalie. Zinauzwa huko mtaani. The Lion King. Utashangaa injili imepigwa mle. Na inakuletea ule ujumbe ambapo mtoto amezaliwa kwenye ufalme, alafu kuna mtu mmoja mjanja mjanja akamdanganya akimbie ufalme. Akakimbia baada ya babake kufa. Amekaa huko kwenye utumwa, amekaa kwenye utumwa, amekaa mpaka siku baba yake anamtokea kwenye njozi. Anamueleza kwamba we sio mtumwa, rudi kule ukawe mfalme. Ndio yule mtoto anazinduka, anaamua kurudi kwenye ufalme wake, anakuta ulisha kufa kabisa, anauanzisha tena kwa upya. Lakini watu washapata shida. Kwa nini? Kwa sababu ya yeye alichoamini, alichoambiwa na mtu mwongo kwamba wewe sio, kimbia utakamatwa. Na ndivyo walivyoambiwa watoto wa Mungu leo. Wewe kwa sababu wewe uko hivi, maisha yako yako hivi na hivi, wewe Mungu hawezi kuwa na wewe. No. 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 Mungu hakai kwenye mazingira ya mtu. Mungu anakaa kwenye moyo wa mtu. Mungu anakaa kwenye moyo wa mtu. Yeye alisema mimi sitakaa kwenye majengo yaliyojengwa kwa mikono. Hakai kwenye majengo. Hakai kwenye majengo. Kuna mtu mmoja juzi akaniuliza, kwa hiyo hapo mmejenga sasa kanisa la Mungu. Mungu atakuja huko. Nikamwambia mimi wala watu wangu wote ndio nao hatuna uwezo wa kujenga kanisa. Na hakuna mtu duniani mmoja mwenye uwezo wa kujenga kanisa. Yaani hakuna, na hakuna jengo moja duniani linaloitwa kanisa. Halipo. Hakuna kitu kama hicho. Ni hadithi tu. Ni story, hakuna huo ukweli. Kwa sababu kanisa sio jengo la matofali. Kanisa ni jengo linalojengwa juu ya mtu. Kwa sababu Kristo anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yaani lazima uwe ni mtu uliyeamini ili kanisa lijengwe juu yako. Kwa hiyo kanisa liko ndani ya mtu. Sio ya kujenga. Naomba unapoenda jamani, mnapoenda huko mtatumika, mtafanya, usije ukazungumza unajenga kanisa. Hakuna anayeweza kujenga kanisa. Ila tunajenga jengo ambalo makanisa yanakutana. Hello. Tunajenga jengo ambalo makanisa yanakutana. Kama haya saizi makanisa yamekutana kwenye hili jengo. Hello. Mungu anakaa ndani yako. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi maisha gani uko nayo, haijalishi, ili mradi we umeamini katika Kristo, Mungu anakaa ndani yako. Imeisha, na hakuna atakayebadilisha. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Amesema amevitaja vingi, afu akataja kikubwa kuliko chote, kifo. Kama kifo hakiwezi kukutenganisha na upendo wa Mungu, basi hakuna kilichobaki. Hakuna mchungaji atakayekutenga, hakuna bishop atakayekutenga, hakuna mtu atakayezungumza laana juu yako ikakupata, hakuna, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu yeye amesema wewe uwe mtakatifu. Be ye righteous is a command. And from the Lord. Unajua Lord yenyewe hamuelewi. Akasema Lord of hosts. Au mnakumbuka yale maneno anasema Bwana wa majeshi. Hivi mtu Bwana wa majeshi anaongeaga, anaanza okay, sasa jamani muende, muende. Anasemaga hivyo. Bwana wa majeshi, kamanda, brigadier generali, anazungumza hivyo. Ana command. Imeisha. Hakuna hadisi hadisi. Anzi jamani sasa kushoto kulia. Ana command.
Naomba muende mbele hatua tatu alafu msimame eti. Ayo, hop. Kwa mwendo pole. Si ndio? Yeah, it's a command. Sasa inawezekana maandiko wewe unayaona kama vile jamaa alikuwa anaongea kwamba muwe watakatifu. No, alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. It's a command. Kwamba kuwa mtakatifu, sio ujifanye uwe mtakatifu. Be righteous. Yani it's a command. Kama ulikuwa na ukoma uwe mzima, imeisha. It's a command. It's a healing power. Hatujaambiwa iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, kwa hiyo tuanze kujikakamua. Sasa hata miondoko tunabadilisha. Kama ulikuwa unadunda, sasa udundi tena, unaanza sasa kutembea kama vile nani sijui zimefanyaje. Yaani utakatifu sasa unautafuta kwa sababu umeambiwa uwe mtakatifu. Wewe tembea tu kama ulivyokuwa unatembea tu, na bado ni mtakatifu vile vile. Kama ulikuwa unaweka ukitambaa, weka vitatu sasa. Alafu zamani zile enzi zetu kulikuwa kuna mwendo fulani wa kumshedo, unaukumbuka? Unaukumbuka kumshedo? Yeah, watu walikuwa wanatembea mpaka wanafika kwa chini namna hii. Namna hii. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Robert Kumshedo. Yaani ni shida. Anatembea mpaka kichwa kinataka kugusa chini namna hii. Lakini bado ni mtakatifu. Isikutishe maisha yako ya kawaida, enjoy tu. Enjoy tu, lakini bado wewe ni mtakatifu. Yaani Yesu hakuleta maisha ya kutunyang'anya vitu tunapenda kufanya. Ila alileta tu maisha ya sisi kuishi kama wafalme kwa amani na furaha. Basi kama wewe unapenda mziki, akuja ili wewe uchukie mziki. Amekuja ili upende mziki zaidi. Kama unapenda filamu, hajaja ili ukimbie filamu. Amekuja ili upende filamu zaidi. Yaani vyovyote unavyopenda, lakini in a good way, katika namna ya upendo. Ndicho kitu ambacho amekuja kufanya. Amekuja kurestore vitu fulani ambavyo vina miss kwetu. Kwa sababu ufalme wake ni kufurahi. Ufalme wake ni amani. Ufalme wake ni haki. Ndio ufalme wake. Hello. Kuwa mtakatifu. Na ukisha kuwa mtakatifu, mwambie mtumwa anyamaze kimya. Asiongeongee. Yaani ukikuta mkutana na mtu anaanza kuongea na wewe, anaanza kulegalize, kuongea vitu fulani vya kisheria sheria kwamba sijui nini, mwambie naona kuna roho ya utumwa ndani yako. Nyamaza kimya. Yeye sio mtumwa, ila kuna roho ya utumwa ndani yake. Yaani mtu anaweza kuwa chochote. Ndio maana Yesu anasema ufanye mti uwe mzuri na wenyewe utatoa matunda mazuri, na ufanye mtu kuwa mbaya utatoa matunda mabaya. Mti ni ule ule, lakini unaweza kutoa mazuri au unaweza kuwa mabaya. Inategemea tu jinsi wewe unavyotaka kuufanya. Sasa sisi tunataka tuufanye miti iwe kweli miti ya kifalme, itoe mazao ya kifalme. Ni kama mnanielewa ninachosema. Huko huko ulipo, kwenye mazingira hayo hayo ulionayo, watu waanze kuona kingdom. Yaani hapo hapo ulipo watu wanaona ufalme. Yaani hivyo hivyo ulivyo. Yaani hivyo hivyo kwenye vyumba vile vya hivi, mle mle watu wanaona ufalme. Wanavyokuangalia wanasema ufalme. Hichi sio kitu cha kawaida. Hii sio kawaida. Hii sio kawaida. Basi ndio anachotaka, hana shida nyingine. Hello.